Kwa hiyo kuna three key issues, business model ya kutengeneza pesa. First, problem, shida. Ndivyo Biblia inavyosema. Pili, shida inatengeneza opportunity, inakutengenezea nafasi. Hiyo nafasi inaweza ikawa ni kutengeneza pesa, ya nafasi inaweza ikawa ni biashara, nafasi inaweza ikatokea ni nafasi kwenye mazingira ya kazi. Cha tatu, Mungu anakutoa kwenye dhiki. Hivi mtu anaweza kutoka kwenye dhiki bila kupata pesa? Kwa lugha nyingine, Mungu anatuambia atatubariki kifedha kwa sababu tumetatua shida zilizotupa nafasi. Haleluya! Ukiangalia hii picha hapa mbele, kuna shida. Shida na create opportunity, fursa. Hii fursa ukitafutia jibu, ile aliyokuwa anafundisha mchungaji amekampambana kweli kweli, solve a problem, solve a problem. Tengeneza akili yako, jibidiishe, itakutengenezea fedha. Katika shida za moyo wangu, katika shida za watu wengine, Mungu anatengenezaga nafasi, na hii nafasi nikiwa na jibu nitapata pesa, nisipokuwa na jibu nabakia kwenye dhiki. Muulize jirani yako, unatatua shida ngapi? Twende kwenye picha 3C. Angalia hiki kitu na naomba usikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Huyu hana viatu, anawaza atapata wapi viatu. Huyu hana chakula, anawaza kupata wapi chakula. Huyu hana maji, anatafuta maji wapi kwenye kisima, wapi nitanunua maji. Huyu anawaza jinsi ya kutengeneza pesa. Hachukui hatua yoyote kutatua matatizo ya watu. Ametokea mama mmoja huko pembeni kwenye mkokoteni wake, kabeba viatu, kabeba kisima, kabeba chakula. Hawa wote wame line up, wanampa pesa huyu. Kwa nini? Huyu anachukua hatua, huyu hachukui hatua. Huyu anawaza, huyu anaomba, huyu anafunga. Mambo yote anayofanya ni mazuri na mema, lakini hachukui hatua kwenye kuzalisha na kwenye kutatua shida. We are so good in praying. Hakuna ubaya kuomba, na mimi nakushauri omba kweli kweli, naomba kisawa sawa, omba bila kukoma. Lakini kama mwanafunzi umemaliza shule, lazima uchukue hatua, uombe kazi. Haleluya! Omba kazi. Kuna jamaa mmoja hapa aliomba kazi akaombewa na mkewe, anaitwa Robert, eh? Anaitwa nani yule jamaa? Anaitwa Robert. Alafu kuna yule mwenzake yule alikuwa anampiga piga zengwe yule alikuwa nani? Anaitwa nani yule? Chukua hatua my friend. Wewe Mungu kakupa ndani yako kujua matatizo ya ofisini kwako. Ofisini kwenu mkienda kila mmoja anahangaika na vitumbua na mandazi na miogo, havipo. Kwa nini usizalishe vitumbua na mandazi na miogo wewe? Wewe unapomwomba Mungu, Mungu anakupaga lugha ya shida, hakupagi lugha ya baraka. Mungu akitaka kukubariki, utaratibu wake anakuviringishia ile zawadi yako ya baraka kwenye karatasi inaloitwa matatizo. Narudia tena. Mungu ana tabia, kama anataka kukubariki, ana tabia ya kukufungashia baraka zako kwenye karatasi ile mnaita sijui gift wrapping paper inayoitwa shida. Nje inaonekana ni shida, ndani kuna baraka. Nje inaonekana kama kifuu cha nazi kigumu kinahitaji ukipige na chuma, lakini ndani kuna maji matamu ya dafu. Haleluya! Sasa ni wewe upambane, ujue humu ndani ni kifuu ama ni ile nazi nyeupe tamtamu. Kiangalia ile picha namba 4 ile. Picha namba 4. Asante. Mungu kila wakati akitaka kukubariki ana tabia ya kuweka pesa kwenye tatizo.
Lakini kuna jambo jingine ninatamani tujifunze kwa pamoja wakati ninakaribia almost kuwind up. Sifa ya sita ya fursa za mafanikio ambazo Mungu atazileta kwako zinahitaji uwe focused. Uwe focused. Sasa Kiswahili kizuri sijui focus ni nini? Kuwa na mtazamo. Sawa. Biblia imetoa mifano, nitawapeni mifano kwenye Biblia. Mnakumbuka ile hadithi ya Martha na Mariamu? Bwana Yesu aliwatembelea Martha na Mariamu. Halafu huyu mmoja Martha akawa na shughuli nyingi, mara yuko jikoni, mara yuko sebleni, mara anafanya usafi, mara anaenda kupika, akidhani kwamba kwa kufanya vitu vingi Bwana Yesu atamsifu. Halafu kuna yule mwingine anaitwa Mariamu, yeye aliamua kufanya kitu kimoja tu, kukaa chini ya miguu ya Bwana Yesu. Biblia inasema Mariamu umechagua fungu jema, lakini Martha unasumbuka na mambo mengi. Mungu atusaidie tusije tukawa kama Martha, tuwe kama Mariamu. Haleluya. Focus on the opportunity ambayo ipo mbele yako. Mungu kakuletea wateja, focus nao wateja. Mungu kakuletea masomo, focus kwenye hayo masomo. Mungu amekupa kazi, focus kwenye hiyo kazi unaoifanya, uifanye, uiperfect kwenye viwango na ubora wa hali ya juu. Mungu kakupa pengine nafasi ya kuwekeza kwenye UTT. Nenda kachague mfuko mmoja, achana na kuweka kwenye kila mfuko. Wewe unataka wewe uweke ukwasi, wewe unataka uweke mfuko wa hati fungani, wewe unataka uweke mfuko wa umoja, wewe unataka uweke mfuko wa watoto. Ni ile tu kwa sababu sasa hivi umeshavuka umri, sio mtoto, ndio unashindwa kuweka pale kwenye watoto. You are not focused. Siku moja nimeenda hapo, nimekutana na mtu mmoja, sitaki kumtaja, benka mkubwa tu. Kanionyesha mambo yake. Yeye anaweka pesa hapa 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 na hapa. Nikamsikiliza yule benka, nikamwambia bwana, afadhali kiburi kimekutoka. Maanake mabenka wakati mwingine wanajifanyaga wanajuaga kila kitu kwenye mambo ya pesa. Nikasema ndugu, umekuja nitakusaidia. Huku umeweka, huku umeweka. Kwa mwaka unapata kiasi gani? Kwa mwaka ninapata milioni 2, milioni 3. Ah, sawa. Nikamwambia fanya hiki. Ulikoweka huku kwingine kote toa hela yako, toa hela yako, toa hela yako. Focus sehemu hii hapa moja hii ya Mariamu. Achana na tabia ya kimathamatha kuruka huku na kule, huku na kule, huku na kule. Sasa kama kuna mtu anaitwa Martha, naomba unisamehe, sina nia mbaya na wewe. Nilipomwambia vile akakubali, akahamisha hela zake zote akaweka sehemu moja. Baada ya miaka miwili, miaka mitatu, milioni 15 net return. Faida yake imepanda 5 times. Kwa nini? Because of the power of focus and concentration. Mungu akikupa kitu kimoja, focus na iko kitu kimoja. Alimpa Yusufu kitu kimoja tu, nafaka. Kwa nafaka alikusanya pesa, kwa nafaka alikusanya wanyama wote, kwa nafaka alikusanya mifugo, kwa nafaka alikusanya ardhi, kwa nafaka aliwanunua watu wote, watu wote. Angekuwepo leo tungemshtaki biashara ya utumwa. Unawezaje kununua watu bwana? Lakini kilikuwa kijamaa kifungwa tu. Kijamaa kilikuwa kimetupwa kwenye kisima. Kijamaa hakina mbele hakina nyuma. Alikuwa houseboy, yet alicontrol uchumi wa nchi kadhaa. Kwa nini? The power of focus and concentration. Mungu alipokupanda, focus on that thing and do well. Wewe ni mwalimu, focus kwenye shughuli yako ya ualimu. Period. Mimi ni mhasibu. Kilichonitoa na Mungu alichonisaidia kunitoa sio uhasibu, sio MBA, ni ualimu. Period. Ninaitwa huku nafundisha, ninaitwa kanisani nafundisha. Mchungaji siku nyingine ananiambia simama hapa uhubiri, basi nakuja nasimama na uhubiri. Ndio kazi yangu ya kufundisha. Nikiitwa mtenani na naenda nafundisha. Kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukiweka nguvu na ukakikazia macho na ukakishindilia kisawasawa kwa kujiandaa, utapiga hatua. Jambo la saba ambalo na la mwisho ambalo Mungu akikupa nafasi lazima ulizingatie na linakutengenezea nafasi ni kujua na kutatua shida za watu. Basi, kujua na kutatua shida za watu. Sasa hapa kwenye kutatua shida hapa tazungumza mambo machache. Kwanza, tambua shida iliyokuwepo kwenye hilo eneo unalofanya kazi ama unalosoma ama unalofanya biashara ama unalohudumu. Tambua ile shida.
Mimi niligundua shida moja tu, na nitawaambieni very simple, very simple. Hakuna mtu asiyehitaji pesa. Kwa hiyo sisi watu wengi tuna shida ya pesa. Anayetoa pesa ni benki. Kwa hiyo mimi nilikawaza, kama Mungu anachojua ukiwa na shida na ukitatua shida unapata pesa, maanake benki akitatua shida za watu atapata pesa. Kikoba kikitatua shida za watu kinapata pesa. Sako sikitatua shida za watu inapata pesa. Mkianzisha kikundi chenu cha kupeana pesa na mkashughulikiana na kuhakikisha mnadhibitiana, Kenya mnaita chama, utapata pesa. Basi nikasema sehemu kubwa ya mshahara wangu nitaenda kununua hisa za benki. Period. Kwa nini? Benki inatatua tatizo kubwa duniani. Kila mtu anatafuta pesa duniani. Kwa nini usinunue hisa za CRDB? Kwa nini? Kwa nini usinunue hisa za NMB? Kila mtu anajenga Tanzania, makanisa anajenga, we mwenyewe unajenga, we mwenyewe ukimaliza chuo unataka ujenge. Kwani usinunue hisa za Twiga wanaouza simenti? Why? Why not? Wakati ni tatizo kubwa. Unaona mabarabara yanajengwa, miundombinu inajengwa, mabarabara wamefumua huko, mareli wanajenga. What are you doing? Tumebakia tunalalamika, jamani shida, jamani foleni, jamani shida, jamani foleni. Jaribu kuwaza kwa jicho la pili. Hii shida inayotokea hapa Dar es Salaam ya foleni, kuna pesa ipi ndani yake? Ukiona foleni Dar es Salaam wanajenga miundombinu, tambua kuna pesa kwenye simenti, kanunue hisa za simenti. Haleluya! Vinginevyo tabakia kuwa kama Waisraeli waliona shida badala ya kuona fursa ambayo Daudi aliona ndani yake. Jambo la pili kwenye shida, shida inapotengeneza fursa, hakiki kwanza, confirm the magnitude of the problem and the pain it brings. Kama shida inaleta pain kubwa zaidi, ujue kuna pesa kubwa zaidi. Kama shida inaleta pain ndogo, ujue kuna pesa ndogo. Sasa hapa kwa sababu mko vijana, nasikia maoni niongee kitu, wacha nikiongee hiki kitu. Mmesikia hizi habari za startup, startup company, startup company. Mmezisikia hizi startup? Nani ambao wanajua wao umesikia hiki kitu unaita startup, startup, startup? Hizi kampuni zinazotumia teknolojia zinazochipukia. Mungu aliniwekea mzigo, study about startup. Kwa hiyo miaka mitatu nilikuwa nasoma startup company kisawa sawa. Nasoma ripoti za Benki Kuu, Benki ya Dunia ile mnaita. Nasoma ripoti za IFC. Nasoma ripoti za wale watu waliogundua kampuni za teknolojia kina Steve Jobs. Nilikuwa nasoma ripoti za kina huyu Jeff Bezos, huyu wa Amazon. Mmemsoma sana huyu bwana mwingine anaitwa Elon Musk, huyu wa Marekani huyu. What were they doing mpaka wakagundua kampuni inayotumia teknolojia kwenye kutatua matatizo ya watu? Kama Mungu amekuwekea mzigo kwenye kuanzisha startup, find where it pains most to the client. Pale mahali ambapo mtu anakuambia hapa nina shida kubwa sana, hapa ndio shida, yani sisi kwenye ofisi yetu tukifikaga kwenye eneo hili tunakwama, na wewe una technological solution, that is where the money is seated. Inawezekana ukaona kama ni kitu kipya, lakini fikiria mtu ambaye amegundua M-Pesa. M-Pesa ilianza kitu kidogo tu, bwana wewe, baada ya kupeleka pesa huku na huku, kwa nini tusitumie simu? Anatengeneza pesa kiasi gani kwa kutumia teknolojia ya kutuma pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ilianzia Kenya kwa hao wenzetu, ilianzia Kenya, halafu ikatoka Kenya ikasambaa kwingine, lakini Waingereza wako nyuma yake, walio finance ile kitu na mambo mengine Waingereza. Tunafuatilia fuatilia ripoti hapo. Fikiria iko kitu, wewe ungekuwa mtu wa M-Pesa, ungekuwa tajiri kiasi gani kwa kutatua tatizo la kusafirisha kubeba pesa na kwenda benki kutafuta pesa. Fikiria jamaa mwingine anaitwa John Barron. John Barron alienda benki, ndio aliyegundua hii teknolojia inaitwa ATM. Kaenda benki, benki inafungwa saa 10, kaenda saa 10 na dakika 1. Ghafla anaambiwa huwezi kuchukua pesa. Akajiuliza swali moja, how comes kwamba pesa ni ya kwangu, benki inashindwa kunipa kwa sababu nimechelewa dakika moja kuingia kwenye mlango wa benki? Akasema haiwezekani. How can I get money nje ya benki wakati benki imefungwa? Maana yake kuna problem hapa, we need money.
Tunatumia pesa hata kama benki imefungwa, si ndio? Akasema, how can I get money? Alichokifanya John Baron, wakati anatembea tembea ile deep thinking, critical thinking, John Baron akaenda kwenye ile mashine ambayo ukiangalia, ukiweka pesa inatoa chocolate, ukiweka pesa inatoa soda. Zile dispensing machine mnaziitaga huko, sio dispensing machine. Akasoma ile kama mashine inaweza ikatema chocolate, kwa nini ishindwe kutema pesa? Period. Simhitaji tela anipe chocolate, simhitaji mtu wa kiwanda cha Coca-Cola na Pepsi anipe soda. Ninachohitaji, ninahitaji kuwa na coin, nikiingiza hapa inatoka chocolate, nikiingiza hapa inatoka chupa ya Coca-Cola. Akasema basi ngoja niende benki, nitamwambia wekeni mtambo mmoja kama unaotema chocolate, mimi nikiingiza pesa kule nje wakati nimefunga, yenyewe iteme pesa huko nje. Haleluya! Ndio hii siku hizi tunaita ATM. Mungu akikupa nafasi ya kuangalia na kuona tatizo linalohitaji suluhisho ama jibu la kutumia teknolojia, make sure hilo wazo unalifanyia kazi kisawasawa na utatoboa maishani mwako. Kuna mwingine Mtanzania hapa mnamfahamu. Sasa sijui kwa nini Mungu ananipa mifano ya startup, lakini wacha niseme, inawezekana vijana wengi mtaingia huko mbele ya safari kwenye teknolojia. Mtanzania anajiuliza, gesi ikiisha inabidi uanze kupanga foleni kwenda kununua gesi tena mtungi mwingine wa gesi. Yule akatengeneza kitu cha teknolojia kwenye kile sijui kivavu na nini, ukiandika kuchaji kwenye simu kupapa pa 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 vu, mtungi wa gesi unafumuka, umelipia, gesi inaendelea tena, kama vile ambavyo unachaji kwenye umeme wako kwenye TANESCO. Fikiria alitengeneza dola milioni ngapi huyu Mtanzania? Ni Mtanzania mwenzetu huyu. Na wewe Mungu akusaidie, nenda katatue matatizo ya watu. Haleluya. Jambo la nne, halafu nitamalizia la tano then nitaketi. Jambo la nne, mikakati. Mungu akikuonyesha opportunity, set clear 3 levels of your strategies. Ya kwanza, spiritual strategy. Daudi alisema mimi nitakujia kwa jina la Bwana. Na ukimsoma Goliath, naye alikuwa na spiritual strategy zake. Goliath alianza kumlaani Daudi kwa kutumia miungu wake, ndivyo Biblia inavyosema. So set your spiritual strategy. Kama unaomba, omba. Kama unafunga, funga. Kama unahitaji utulivu wa kumsikiliza Mungu, tafuta nafasi ya utulivu, msikilize Mungu. Strategy ya pili, intellectual strategy. Lazima usome vitabu, lazima usome Biblia, lazima utafute mentor, lazima ujiassociate na watu ambao wamepiga hatua. Nenda kasome annual report, taarifa za mwaka za makampuni. Nenda kasome taarifa za benki kuu. Nenda kasome taarifa kwenye industry unaofanyia kazi. Nenda kajifunze kutoka kwa competitor wako, washindani wako. Ita boost your ability to think over and beyond your competitors. Strategy ya tatu, physical strategy kwenye execution. Execution maana yake chukua hatua. Act. Usibakie kwenye kuomba, usibakie kwenye kupanga, usibakie kwenye kustrategize. Anayefanikiwa ni yule anayepiga hatua, asiyefanikiwa ni yule anayeomba halafu anapanga na kufikiri, halafu achukue hatua yoyote. Pointi ya nne, tutaenda kwenye mchoro namba 6. Twaa nafasi kubwa. Mungu akikupa nafasi, opportunity. Mungu kakufungulia baraka hapa. Amekupa baraka. Hii baraka inafanana na maji. Kuna mmoja huyu kaenda na ili geleni. Kuna namba 2 kaenda na ndoo. Kuna namba 3 huyu kaenda na nini? Namba 3 kaenda na nini? Namba 4. Namba 4 memona. Namba 5 kaenda na nini? Wewe unaendaga na nini? Wewe unaendaga na nini? Niliwahi kumsikia mtu mmoja kule upande wa pili ule. Sitaki kuutaja. Upande wa pili. Si mnajua sisi tuna pande mbili ya huku na kule. Amefungua duka genge lake, wateja Mungu kamfungulia, wamekuja asubuhi, wakamwambia unauza vitunguu, unauza nyanya, unauza bamia, unauza mchicha, vyote hivi vihesabu, gharama yake shilingi ngapi? Gharama yake shilingi 300,000. Wakamwambia tupe vyote. Akasema nitakuwa sina cha kuuza sasa, kuanzia mchana mpaka jioni nitauza nini?
Mimi nitakuwa sina cha kufanya, chukueni kimoja. Kaenda na kikombe huyo. Daudi aliwaza kikubwa, Yusufu aliwaza kikubwa, Yakobo aliwaza kikubwa, akatoka na mali nyingi kuliko mali za tajiri yake Labani. Na wewe uwaze kikubwa kuliko wote. Don't give up. Usikate tamaa. Unatuona sisi tumesimama leo, hujui background yetu huko nyuma, tumefeli mara ngapi, tumeshindwa mara ngapi. Kwenye generation yenu kuzungumza failure is like ni kilaza. Kwenye generation yetu failure is part and parcel of life. Tumewahi kushindwa interview, tumewahi kupata hasara kwenye biashara, tumewahi kupata biashara kwenye uwekezaji, tumewahi kuitwa mbele kusimama kuhubiri, majasho yalinitoka kwa pani huku na huku na huku, dakika 5 nimeloa mwili mzima. But we learn, na kwa kujifunza kwenye makosa tunakuwa watu imara zaidi. Haleluya! Usiache kumuomba Mungu nafasi ya pili. Umepoteza mchumba, umepoteza mume, umepoteza mke, omba tena mara ya pili. Umepoteza wateja kwenye biashara, warudie tena, waombe warudi kwako. Umepoteza waumini, rudi waombe wale waumini waje. Sisi tunatakiwa kuwa influencers, hatutakiwi kuwa followers. Ndivyo mchungaji alivyozungumza. Kwa hiyo na wewe jitahidi, usikubali kuwa mfuatiliaji na namba 2, uwe the best of the best. Wakina dada, muwe the best. Achaneni na haya mambo. Oh, mnajua mimi sitaki kwenda mbele, I'm waiting for my husband, yeye ndio atangulie mbele. Who knows kwamba your husband atakuja huko mbele ya safari ama utakuwa single? Who knows? Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wanatumbukia shimoni. Unaweza ukapata kiongozi, anaweza akawa kipofu. Unaweza ukapata bosi, anaweza akawa kipofu. Sitaki kuzungumza, sisi wanaume ni wazuri sana, lakini mnaweza mkatupata na tukawa vipofu. Hatuwezi kuwaongoza vizuri. It is possible. Possible. Usiweke imani yako kwa mume, weka tumaini lako kwa Mungu. Najua nimeongea maneno mazito, lakini sibadilishi hata kituo. Yanabaki kama yalivyo, hakuna makosa. I've dealt with so many ladies na sijui kwa nini Mungu ananiambia wakumbushe tena, wakumbushe tena, wakumbushe tena. Kumbushe tena. Simtegemee mume wako peke yako, weka imani yako kwa Mungu. Amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Na wewe baba usimtegemee mke wako peke yako, weka imani yako kwa Mungu. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Wewe ukimtegemea Mungu naye akimtegemea Mungu, mkiungana moto utawaka. Haleluya.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.